Kuelekea miaka 19 bila baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, wakazi wa Mtwara Mikindani wameiomba serikali kukarabati nyumba aliyofikia Mwalimu Nyerere wakati wa harakati za mapambano ya uhuru. Nyumba hiyo iliyojengwa na Mahajub Mahamoud, mmoja wa wanajeshi wa jeshi la Mkoloni, imekuwa gofu na kuta zake zimeanza kudondoka. Akizungumza mbele ya Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii wakati wa uzinduzi wa Mji Mkongwe wa Mikindani mapema mwezi huu, Mzee Mohamed Kidume ambaye ni mmoja wa wazee maarufu mjini Mikindani amesema kwa wakati huo nyumba hiyo iliyoko ndani ya hifadhi ya Mji Mkongwe wa Mikindani ndiyo nyumba iliyoonekana kuwa na hadhi ya kulala mgeni maarufu kama mpigania uhuru wa Tanganyika Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pamoja na maarufu huo, nyumba hiyo imetelekezwa.
Lakini Yesu la Nyerere.
Kwa hiyo hili jengo mnaita ni jengo la Nyerere mpaka sasa hivi.
Lakini sasa jambo linalosikitika, chama hakitaki kutengeneza hii nyumba ya ukumbusho na serikali haitaki kusaidia vile vile. Sasa leo wamekuja hapa wamekuta kile kipo, kesho atakapokuja mtu mwingine ile haipo, na ile hali
Kwa hiyo ongoja, kwa hiyo unaniagizaje? Unaniagiza tutengeneze
na kuagiza mtengeneze hapa kwenye historia baba wa taifa itakuwa
hapa kwenye historia ambapo alikaa baba wa taifa aliyepigania akaleta uhuru kwa kushirikiana na nyinyi.
kabisa. Naam.
Kwa upande wake, Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Japhet Hasunga amepokea ushauri huo na kumwagiza Katibu Mkuu wa Wizara ya Maliasili na Utalii Dr. Alois Nzuki kuhakikisha nyumba hiyo inakarabatiwa na kukamilika ndani ya mwaka mmoja.
Na nyinyi kama wizara ile ya Mwalimu muisimamie, na wapa mwaka huu mmoja muhakikishe mmeikarabati yote na imekamilika.
Kukarabatiwa kwa jengo hilo kutasaidia kuhifadhi vivutio vya utalii katika Mji Mkongwe wa Mikindani ambao umetangazwa rasmi mwaka huu.